Luka sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Luka sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Tasoma pia Injili ya Yohana sura 14 ule mstari wa 16. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Twende Injili ya Yohana sura 14 ule mstari wa 16. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa sababu umenipa neema na kibali cha kusimama mahali hapa madhabahuni pako mbele ya watakatifu wako. Ninaomba uniruhusu tena leo nipate kunena neno lako na kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu tukapokee sawasawa na ahadi yako. Najiachilia mikononi mwako Mungu, nikiamini ya kuwa utanitumia tu kama chombo tu kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Asante Mungu kwa sababu ninaamini uko tayari na wakati ndio huu sasa kwa ajili ya kusema na mioyo yetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen. Kwa wale wanaopenda kuandika vichwa vya jumbe, andika somo langu nimeliita uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Naweza nikafundisha nisimalize leo, sijafahamu, nitaangalia na muda. Lakini andika uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Nitazungumzia uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Nimesoma vitabu viwili. Kitabu nilichokisoma cha Luka, ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Luka pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume. Dr. Luka ananukuu maneno ambayo Yesu wakati anaanza utumishi wake aliyeyatamka. Anatangaza Yesu Kristo, uwepo wake juu ya Yesu Kristo. Na ndio maana ikanipelekea kukiita kichwa cha ujumbe uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Kwa muhtasari kidogo, soma kitabu cha Luka au Dr. Luka amemfunua Kristo aliye Mungu na aliye mwanadamu halisi. Naposema mwanadamu halisi, Luka amemfunua Kristo kwa maisha ya kibinadamu, lakini pia amemfunua Kristo akiwa Mungu. Lakini pia kwa katika muhtasari lazima nielezee huduma ya Kristo. Asilimia kubwa ilikuwa inakaribia mambo makuu matatu. Na hasa ukisoma Au maandiko niliyosoma. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuthibitisha kuwa yeye ndiye aliyekuwa Masihi kwa maneno na kwa matendo. Yesu katika utumishi wake alitaka kuthibitisha kuwa yeye ndiye aliyekuwa Masihi kwa maneno yake na kwa matendo. Kumbuka vitabu vilitabiri habari za Masihi. Ndio maana fungua chuo cha Isaya, manake anataka yale maneno yaliyotamkwa kuyathibitisha kwa maneno na kwa matendo. Kwa Yesu katika mwili, kikubwa alichokifanya ni kuyathibitisha yale yaliyotabiriwa, yale yaliyonenwa kabla ya uwepo katika mwili, kwa maneno na kwa matendo. Lakini jambo la pili katika huduma yake, alitimiza haja za watu za kimwili na kiroho. Angalau nakufafanulia kifungu cha maneno nilichokisoma kitabu cha Luka sura ya 4 ule mstari wa 18, anapoeleza Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta, anaeleza mambo ya msingi ambayo Yesu anayatimiza kwa watu ya kimwili na kiroho. Kwa Yesu akushughulika na maisha ya kiroho peke yake. Halo? Halo? Yesu alishughulika na maisha ya kimwili pamoja na maisha ya kiroho. Na hata sasa hayo maeneo yote Yesu Kristo anashughulika nayo. Halo? Tuko sawa? Tuko sawa? Mimi nazungumza Yesu aliyeangikwa msalabani. Lazima uelewe na ufahamu kwamba Yesu anashughulika na maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Usipoelewa hayo, unaweza ukasema uko ndani ya Kristo Yesu, lakini ukaegemea upande mmoja, upande wa pili ukauona kwako ni hasara. Lazima uelewe kwamba Yesu Kristo alishughulika na maisha ya kiroho na maisha ya kimwili kwa watu wake. Lakini jambo la tatu ni kukamilisha katika utumishi wake, katika huduma yake. Nimesema tutazungumza mambo matatu, makuu matatu katika huduma ya Kristo. Jambo la tatu lilikuwa ni kukamilisha mpango wa Mungu wa ukombozi msalabani. Ilikuwa ni kukamilisha mpango wa Mungu tangu katika bustani ya Edeni. Baada ya dhambi katika bustani ya Edeni, Mungu akatamka neno juu ya ukombozi kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo pamoja na changamoto Yesu alizokutana nazo kwa Wayahudi na wakuu wa dini, katika harakati zake zote alikuwa anauelekea mpango wa Mungu wa ukombozi kwa mwanadamu. Na ndio maana hata sasa mimi na wewe tumekombolewa. Halo? Halo? Tumekombolewa. Tena Biblia inasema si kwa fedha wala si kwa vitu viharibikavyo, bali tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo alienda, alikuwa anaelekea kwenye mpango wa ukombozi kwa mwanadamu. Kwa hiyo hata alipomhudumia mtu, umepona, umepata, lakini cha mwisho alimwambia usitende dhambi tena. Lazima alienda kwenye lile kusudi la kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Halo? Halo? Kwa hiyo kama kuna injili au kama kuna ibada ambazo hazielekezi ukombozi wa mwanadamu katika dhambi, hiyo inakupa uelewa kwamba lazima uelewe kwamba huduma ya Yesu Kristo ilihusishwa na ukombozi wa mwanadamu pale msalabani. Kwa hiyo kama injili yoyote, kwanza siiti injili, kama kuna maneno yoyote wokovu, kama kuna maneno au propaganda, si nimepatia sijui, ambazo hazimwelekezi mwanadamu juu ya ukombozi wa kukombolewa katika dhambi, unatakiwa kuweka alama ya X tena nyekundu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini nitoke huko nikoja kutoa mtasari angalau wa kifungu ambacho nimekisoma chenye kuonyesha huduma tatu ambazo Yesu alishughulika nalo. Lakini mstari niliyosoma 16 Injili ya Yohana, Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Sasa huko amejitambulisha katika utumishi wake, katika huduma yake, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Sasa kule anawaambia wanafunzi, anawaambia nitamuomba Baba, nitamuomba Baba, na huyo Baba atawapeni huyo Roho Takatifu. Kwa lugha nyingine, huyo Roho aliyekuwa juu yangu nikatenda kazi zile ambazo mmeziona, zile ambazo mmezishuhudia, yale mliyoona, yale yaliyotendeka. Akasema nitamuomba Baba na huyo Baba atawapeni Roho Takatifu. Kwa lugha nyingine, ndo maana nikasema huyo Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mwamini, ndio nikasema uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Kwa lugha nyingine, Yesu alielewa na Yesu alitambua katika maisha ya imani tunatakiwa kujua kuwa tunahitaji uwepo wa Roho Takatifu. Ninapo Mtakatifu, mimi sizungumzi msisimko. Leo kulikuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Mimi sizungumzi uwepo tu msisimko. Ninachomaanisha, namaanisha uwepo wa Roho Mtakatifu Huyo Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, kuwa ndani yako. Ndicho inamaanisha anaposema uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Nachozungumza ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, kukaa ndani yangu. Kwa nini? Kwa nini nasema uwepo wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yako? Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu ndiyo ushahidi wa mtu kwamba yuko hai. Si kwamba kuna mtu kaelewa. Umeelewa vizuri eh? Ushahidi wa kudhihirisha kwamba mtu yuko hai rohoni ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu, au ushahidi wa kanisa kwamba ili kanisa liko hai ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kusanyiko, ndani ya kanisa. Hiyo ndio ushahidi wa kwamba kanisa liko hai. Na vile vile na wewe na mimi, ili kuthibitisha, ili ushahidi kwamba Habela yuko hai. Uhai wangu sio kunenepa, sio kuvaa suti makanisa. Kwamba ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana nazungumzia uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, kwamba mwamini ili ushahidi kwamba huyu yuko hai kiroho, lazima tuone uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako na ndani yangu. Maana nikasema makanisa kule yako hai, yako vizuri. Kwa nini ujasiri wa kusema hivi? Nimemwona Roho Mtakatifu ndani ya makanisa hayo. Nimeuona uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya waamini. Ndio maana ujasiri wa kusema kwamba kanisa liko hai. Kwa hiyo kama kanisa au ndani ya mtu hapana Roho wa Mungu kukaa ndani yake, tatizo. Mama jirani yako, tatizo kubwa sana hilo. Na ndio maana pale ukichemsha, ukiharibu, uhai unaondoka. Huwezi kutoka ndani ya Mungu kaenda huko kaishi maisha ya dhambi, alafu useme niko hai kiroho. Mwenzangu, uko hai? Niko hai. Uko hai? Huu niko hai. Ushahidi wa kwamba huko hai haupo. Kwa hiyo tuone uhai wako na ushahidi kwamba uhai uko ndani yako ni Roho ndani yako. Haleluya. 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 Sasa naomba Nizungumze kama nilivyosema, uwezi Roho Mtakatifu ndiyo ushahidi wa kwamba mtu yuko hai au kanisa liko hai. Sasa ushahidi wa uwepo wa Roho ndani ya ushahidi wa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, mambo yenye kudhihirisha kwamba Roho wa Mungu yuko ndani ya mtu. Jambo la kwanza lenye kuleta ushahidi wa uwepo wa Roho hai ndani ya mtu, jambo la kwanza ni hofu ya Mungu ndani ya mtu. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, uhai wa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, lazima itakuwepo hofu ya Mungu ndani yake. Mimi sizungumzii kutikisa tikisa midomo, kunena kwa lugha ni tendo la nje la kuonyesha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Umepewa lugha ya kusema, lakini ushahidi wa hai na uwepo wa Roho Mtakatifu uko ndani yako, lazima hofu ya Mungu iwepo ndani yako, ndani yangu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, uhai wa kanisa. Lazima hofu ya Mungu. Kama hofu ya Mungu haiko ndani yako, tuna shaka, tuna maswali juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Hata kama unanena mpaka unapuliza. Halo. Halo. Haleluya. Haleluya. Lazima tuone hiyo hofu ya Mungu ndani yako, ndani yangu, kwamba tuna ushahidi huyu Roho Mtakatifu yuko ndani yake, huko uwepo wa Roho Mtakatifu, mtu yuko hai. Halo. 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 Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 kinaeleza kisa cha Safira na Anania. Soma sura karibia yote. Na ile sura hiyo hawaja kanisa la kwanza. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 43, inasema kanisa la kwanza, hofu ya Mungu ilikuwa kubwa ndani ya kanisa la kwanza. Hofu ya Mungu. Sasa hofu ya Mungu inapokuwepo mahali, uwe na uhakika mahali hapo hapachezewi chezewi. Haleluya. Haleluya. Mahali kanisa au ndani ya mtu Kuna hofu ya Mungu ndani yake. Na nikwambie mchana wa leo, mahali hapo huwa sio mahali pa kuchezea chezea. Kamba linapo. Na ndio maana tunaitafuta nguvu ya kanisa la kwanza kuipata shughuli. Kwa nini? Hofu ya Mungu ndani ya kanisa la kwanza ilikuwa ni kubwa sana sana. Kanisa alikuwa na majungu, kanisa alikuwa na umbea, kanisa alikuwa na uzinzi na uasherati, kanisa alikuwa na matapeli, kanisa lilikuwa liko fresh, lilikuwa liko safi. Watu walikuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo Mungu hakuruhusu uharibifu utende kazi ndani ya kanisa lake kwa watu wachache. Ndio maana Biblia inasema walipoamua kufanya utapeli juu ya Mungu, kilichotokea ni kifo juu yao. Ule mstari wa 5 Biblia inasema hofu ikaingia ndani ya kanisa.